Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na mwanasiasa ambaye hajaweza kutajwa sana kwenye vyombo vya habari, lakini aliweza kufanya kazi ya kupigiwa mfano kwenye kampeni za huko Ol Kalou na kuhakikisha kwamba uchaguzi pia wakati umefanyika kwamba wanaweza kuibuka na ushindi. Naweza kumzungumzia mwanasiasa ambaye anafahamika kama Stephen Kimani, lakini wengi wanamfahamu kwa jina almaarufu kama Thambo Thambo. Na najua kwamba umekuwa ukisikia Thambo Thambo kila mahali, ikiwa umekuwa unafuatilia siasa ama ikiwa uliweza kufuatilia kampeni zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambazo ziliweza kufanyika katika eneo bunge la Ol Kalou. Na basi iwapo ni mara yako tu ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, na kuomba kwa moyo mkunjufu uhakikishe kwamba unaweza kusubscribe, alafu uring kengele to turn on notification, ndio ndiposa napoachilia kazi kama hizi, ndiposa napoachilia habari motomoto kama hizi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, who is Stephen Kimani alias Thambo Thambo? Je, Thambo Thambo ni nani? Na wengi hawamfahamu kama Stephen Kimani, wengi wanamjua tu kama Thambo Thambo kutokana na zile siasa ambazo aliweza kupiga kule Ol Kalou, kutokana na mchakato mzima, kutokana na mobilization mzima, kutokana na all the strategies ambazo Thambo Thambo aliweza kuzifanya. Na ikiwa tu umeweza kumsikia ama labda tu umefuatilia siasa namna ambavyo zilifanyika kule Ol Kalou kwa muda mfupi, haswa tunapoelekea ama wakati ambapo tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa hapo Ol Kalou, basi labda tu uliweza kufahamu jina Thambo Thambo sana, ama kwenye mitandao ya kijamii, labda pale kwenye TikTok ama pale kwenye Facebook, lakini jina lake kamili anafahamika kama Stephen Kimani. Na Stephen Kimani ni mtu ambaye amejitokeza na watu wengi sana wanazidi kumpenda, na si kwamba tu katika eneo la Ol Kalou, Nyandarua ama Mlima Kenya, lakini Wakenya wengi wanazidi kumpenda Stephen Kimani Thambo Thambo kwa sababu ya namna ambavyo aliweza kujitolea. Na utapata kwamba sisi ni binadamu, na Waswahili wanasema kwamba binadamu ni ubinadamu, ila binadamu wengi ubinadamu umewatoka. Namaanisha nini? Utapata kwamba binadamu wengi wamekuwa hayawani, si watu ambao unaweza ukasema labda unaweza kuwa na marafiki wale marafiki wa dhati. Hapana, utapata kwamba binadamu na watu wengi ni watu ambao naweza sema ni wengi wao ni wabinafsi, wengi wao ni watu wa kujitakia, wengi wao ni watu ambao labda tu wataweza kusukuma mambo ya kwao na wataweza kukuchekea pale usoni, lakini wakati unawapa kisogo basi wanaweza kukusema. Na nakumbuka wimbo wa Harmonize ambao aliimba akasema kwamba ati kuna wengi watakuchekea tu usoni, lakini ukiwapa kisogo wanaweza kusema. Ni wimbo wa Never Give Up. Na nimekuwa nikifuatilia sana Thambo Thambo, na pia najua kwamba watu wengi sana mmeweza kumfuatilia Thambo Thambo. Thambo Thambo ambaye ni Stephen Kimani aliweza kujitokeza wazi na akawa yuko tayari kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Ol Kalou, na akawa amejitolea kusimama kwenye chama cha DCP. Na wakati ambapo nomination ama ile mchujo iliweza kufanyika, Stephen Kimani ambaye ni huyu Thambo Thambo aliweza kupoteza nafasi hiyo ya kupeperusha bendera ya DCP. Na yule ambaye aliweza kuibuka mshindi si mwingine ila ni Sammy Douglas Waweru Ngotho Kamau. Huyu ndio aliweza kuibuka na ushindi, na ikawa basi ni Sammy Ngotho ataweza kupeperusha bendera ya DCP kwenye uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Na wakati huo unapata kwamba walikuwa watu wengi ambao walikuwa wanataka tiketi hiyo ya chama cha DCP, na wakati ambapo Sammy aliweza kushinda, kuna wale ambao waliweza kugura, waliweza kuondoka katika kile chama cha DCP. Wengine wakasema kwamba uchaguzi ule wa nomination haukuwa wa haki, haukuwa wa huru. Watu wakaweza kupeana vijisababu vyao na wakaweza kuondoka. Wengine wakawa wanamuunga mkono yule mgombeaji wa chama cha UDA ambaye alikuwa ndio mpinzani mkubwa wa Huyu mgombeaji ambaye ni Sammy Ngotho wa chama cha DCP. Na hapo tuliweza kujifunza mambo mengi. Huyu ambaye sasa ni Thambo Thambo aliweza kusalia imara, na mwingine akasema kwamba a friend in need is a friend indeed. Na kwa Kiswahili pia wahenga na wahenguzi wakasema kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Wakati hao wengine wameondoka chama cha DCP, wameenda hata kusupport opponent, Thambo Thambo aliweza kusalia na akaweza tu kujua kwamba huyu Sammy Waweru Ngotho ambaye ameshinda, huyu ni ndugu yangu, na sisi tuko katika chama cha DCP. Hiki ni chama chetu, hiki chama ni kama baba na mama, na sisi tuko hapo na lazima tuweze kukishikilia. Hapo ndio Stephen Kimani Thambo Thambo aliweza kufanya uamuzi na akasema kwamba ataweza kutumia kila mbinu, ataweza kujitolea kwa moyo wake wote, ataweza kujikaza kisabuni kuhakikisha kwamba mgombeaji katika chama cha DCP ambaye ni Sammy Waweru lazima anaweza kuibuka na ushindi. Najua umekuwa unamfuatilia, najua uko hapa unafuatilia makala haya, na tunapoendelea tu, kama hujasubscribe, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe. Hapo ndipo safari ya Thambo Thambo iliweza kuanza na ameweza kupiga hatua ambayo ni ya haraka sana. Ameweza kunawiri kwa kasi sana katika safari hii ama katika miezi hii mitatu ambayo tumeweza kukuwa na kampeni huko katika eneo bunge la Ol Kalou na Nyandarua. Unapata kwamba Thambo Thambo kazi ambayo ameifanya, huwezi jua kwamba yeye alikuwa tu anamkampeinia huyu ambaye ni Sammy Ngotho. Yeye kujituma ambayo alikuwa anajituma, kazi ambayo aliweza kuifanya, ungedhania labda kwamba ni yeye ndiye aliyekuwa mgombeaji. Aliweza kumshikilia mkono ndugu yake huyu, akaweza kutembea na yeye sako kwa bako, aste kwa aste, guu moja guu pili, kila sehemu ya Ol Kalou kuhakikisha kwamba wanaweza kuibuka na ushindi. Na kwa sababu niliwaambia kwamba binadamu ni hayawani, kwa sababu niliwaambia kwamba binadamu ubinadamu umewatoka, watu wengi hawawezi kufanya kile ambacho Thambo Thambo aliweza kukifanya. Wakati nimejaribu kuangalia wakati matokeo yalitangazwa, wakati DCP waliweza kuibuka na ushindi, utapata kwamba kwenye vyombo vya habari utapata kwamba kuna watu ambao walipongezwa sana, walipewa sifa za ajabu kuhakikisha kwamba DCP wameweza kujizolea ushindi. Lakini unapoangalia kwenye mainstream medias hizi utapata kwamba Thambo Thambo hajatajwa sana, lakini wakati unaenda kwa ground, wakati unasikiza wale watu ambao walikuwa pale kwa ground, basi utaweza kupata information, utaweza kupata taarifa tofauti sana na kazi ambayo Thambo Thambo aliweza kuifanya. Ni kama yeye ndio alikuwa simba pale, ni kama yeye alikuwa akinguruma hivi, basi watu wote wanaweza kuitikia. Ni kama yeye alikuwa akisema ni kuenda kuenda, ni kutokea kutokea, basi watu wote walikuwa wakitokea. Na si tu kwamba haya ni maneno yangu, hapana. Haya ni maneno ya watu ambao walikuwa ground. Mimi sikukuwa ground kule Ol Kalou, lakini wakati unafuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii ya Thambo Thambo utapata kwamba ama utakubaliana na mimi kwamba kizuri chajiuza, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na kweli uzuri wake, namna ambavyo watu wanazungumza, wanasema kwamba this man ambaye ni Thambo Thambo deserves a lot of respect. This man ambaye ni Thambo Thambo deserves something. This man ambaye ni Thambo Thambo deserves a special present, a special gift, kwa sababu the people felt him kwa ground sana. Na utapata kwamba kutumia zile skills zake, creativity yake ambayo imezungumziwa na watu, ile yani mobilizer, ile energy, ile courage Na vinye alikuwa anatembea door to door, yaani alikuwa anatoka nyumba moja anaenda nyumba nyingine, anaenda nyumba nyingine, kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata information, watu wanaweza kukuwa educated, watu wanaweza kupata information na pia kuweza kuelezea, kuweza kumsupport mgombeaji wao ambaye alikuwa kwa chama cha DCP ambaye ni Sammy Douglas Waweru. Na watu wameweza kumsifia, watu mpaka wanaanza kuona huyu ndio ni kama alikuwa kiongozi, huyu ndio ni kama alikuwa shupavu. Na si kwamba alifanya kampeni peke yake na akaweza kusitisha ama akaweza kunyamaza wakati ambapo uchaguzi ulifanyika. Hapana, aliweza kushiriki, aliweza kujitokeza mpaka the last minute, wakati ambapo waliweza kutangaza Sammy Douglas Waweru kama mshindi katika uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou. Stephen Kimani huyu Thambo Thambo, mpaka wakati ambapo kura zinapigwa, wakati ambapo watu wamemaliza kupiga kura ama wakazi ama wapiga kura wa kule Ol Kalou, Thambo Thambo bado alikuwa ground, bado alikuwa na watu, bado alikuwa na vijana, bado alikuwa pale kuhakikisha kwamba kura za Sammy Douglas Waweru hakuna ambaye ataweza kuinterfere na zile kura. Aliweza kukua pale kuhakikisha kwamba hakuna any malpractices ambayo inaweza kufanyika hapo, labda tuseme wizi wa kura ama mambo mengine ambayo labda yangechangia mwaniaji wao aweze kupoteza kiti hicho. Aliweza kuwa pale kwenye barabara na anaweza kuonekana mpaka kwenye video pale, ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, social media, pale kwenye barabara wanaweka hata mawe kwa barabara kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote, hakuna magari ambayo yangeruhusiwa kwenda pale kwenye polling station ama polling center pale kwenda kufanya huko, like watu waende pale na hawana kazi pale. Wakati ambapo kura zilifungwa pale kupiga kura, wakaweza kuwa wanalinda zile kura, na mpaka anaonekana kwa video akiwa amebeba minyororo, anaenda pale kwenye polling stations, anaenda pale kwenye gate, anaonekana akifunga gate na minyororo na kuweka makafuli pale kuhakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuingia pale kwenye any polling center ama polling station kule eneo bunge la Ol Kalou. Na haya yote yaliweza kutokea wakati ambapo kinara wa chama cha DCP ambaye ni Rigathi Gachagua alikuwa amezungumza mwanzo, wakati ambapo tuliona havoc ilikuwa kule Ol Kalou, wakati ambapo hali ya usalama kiasi na mambo tofauti yaliweza kufanyika pale, ya labda tu walitaka kuinterfere na ile election na kukawa na hali ambayo si nzuri sana, kukawa na watu wakawa na uoga fulani. Na kinara wa DCP ambaye ni Rigathi Gachagua akaweza kujitokeza na kusema kwamba njama ya kuiba kura ilikuwa inapangwa, na labda tu ndio baadhi ya information ama habari ambazo wakati zilifikia watu kama vile Thambo Thambo wakaweza kusimama tisti, wakaweza kusimama kidete na kuhakikisha kwamba hakuna hata gari ambalo litaenda kule kwenye any polling station, kwenye any polling center wakati ambapo kura zimemaliza kupigwa. Wengi labda hawatamsifia Thambo Thambo, lakini wakaazi ama wakaaji wa eneo bunge la Ol Kalou na Nyandarua wataweza kukuambia Thambo Thambo ni nani. Na mpaka kuna wale ambao tayari wamekwisha anza kuzungumza na kuona kwamba huyu Thambo Thambo aweze kutafutiwa nafasi mahali. Wengine wanasema kwamba ile bidii yake, ile kujitoa kwake, ile kujituma kwake, lazima history itaweza kumtambua na history will have to reward Thambo Thambo. Mpaka wengine wanasema 2027 ni next year, si mbali, huyu Thambo Thambo atafutiwe kakitu mahali, atafutiwe pia sehemu mahali. Nazungumzia kwenye ulingo wa siasa, kwa sababu kweli aliweza kufanya kazi, na hawa ndio wale watu ambao tunasema ni the unseen heroes. The unseen heroes that led to the DCP victory in Ol Kalou by election. Many people cannot talk about them, lakini mimi nimefanya video hii kuweza kumpa Thambo Thambo maua yake, kwa sababu anasema kwamba ni vyema umpe mtu maua yake akiwa bado mzima, Si wakati ambapo tunangoja mtu ameiaga dunia ndio tunaanza kumsifia kwa mazuri ambayo aliweza kuyafanya. Thambo Thambo watu wengi nimeona sana wanampa maua yake, wanamsifia, wanamhongera sana kwa sababu ana deserve kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya. Kwa hivyo ni makala tu ambayo nimesema wacha niweze kumzungumzia huyu Thambo Thambo ambaye anafahamika kama Stephen Kimani na kile ambacho aliweza kukifanya katika eneo bunge la Ol Kalou kule Nyandarua na ile sacrifice yote ambayo aliweza kuifanya pale kwenye uchaguzi na kuhakikisha kwamba mgombeaji wao wa chama cha DCP anaweza kuibuka na ushindi, na tunaona kwamba hatimaye aliweza kuibuka na ushindi. Maoni yako ni yepi kuhusiana na huyu Thambo Thambo ambaye aliweza kufanya kazi nzuri pale Ol Kalou? Hakikisha kwamba unaachilia maoni yako pale kwenye comment section na tutaweza kupitia tuweze kujua una yepi ya kusema. Nafahamika kama Director Dasi. Shukran.